Watanzania wenzangu, nimekuwa nikifuatilia kwa makini na ukaribu sana mambo yanayoendelea hapa nchini kwetu. Hebu tusikilize kwa pamoja.
Ningependa nianze kwa kukiri kwamba kila ninaposikiliza, ninapotazama, ninapoangalia siasa za Tanzania leo, naogopa. Naogopa kwa sababu sioni nuru mbele. Ninaona mkwamo, naona giza, naona hisia, naona hasira, naona mihemko. Sioni busara, sioni hekima ya uongozi. Ninaona mkwamo ambao hauna utatuzi. Na ningependa niliseme hili kwa kumulika kwa mbali kidogo hotuba ya Rais Samia Suluhu kwa Watanzania juzi. Amezungumza mambo mengi sana. Mimi nitachomoa matatu, matatu tu ili yatusaidie kutafakari. La kwanza, nimemsikia amezungumza kwa msisitizo, kwa hasira dhidi ya mataifa ya nje, yale ambayo anayatuhumu kwamba yanahusika na kuchochea migogoro ya Tanzania. Anawauliza swali gumu. Who are you? Anawauliza, nyie ni kina nani mpaka mwanze kutuingilia? Tone ya sauti, maneno yanayotumika ni makali, na ningetarajia katika hotuba za namna hii, na hasa unapokuwa unazungumzia masuala ya kimataifa, diplomasia ingetawala kuliko hasira. Nilijiuliza na bado najiuliza, hivi rais hana washauri? Lakini vile vile nikajijibu, nikatambua kwamba hivi alivyofanya na hivi alivyosema ndivyo alivyoshauriwa kufanya. Sisi ni taifa huru, hatutaki kuingiliwa, hatutaki kuendeshwa, tunajitegemea, msitusumbue. Ndiyo kauli anayozungumza. Na kidiplomasia na kisiasa anachozungumza ni sahihi kwamba sisi ni nchi huru, hatuhitaji kuingiliwa na wageni. Lakini kiuhusiano kuna namna ya kufikisha ujumbe ule ule kwa jamii ile ile ya kimataifa ikakusikia na ikakuelewa. Sasa mimi nikajiuliza, hii ndiyo kumbukumbu ambayo ametaka ibaki katika historia kati ya Tanzania na jirani zake na wadau wake na washirika wake. Asingeweza kusema haya kwa lugha inayofanana na mataifa hayo bila kufoka, bila kukasirika. Angeweza, lakini hakuamua kufanya hivyo. Ninahisi alikuwa anataka kutuma ujumbe maalumu kwa hasira. Je, kwa hasira hiyo amejenga au amebomoa? Mimi sijui, sijui kama wewe unajua. Lipo la pili, Rais amezungumzia zawadi ambazo aliwapatia baadhi ya watu wa upinzani alipowatembelea huko walikokuwa wanaishi ughaibuni. Akasema aliwakuta wana dhiki, akawasaidia. Wakamwomba hiki, akatekeleza. Wakarudi nyumbani, wakaomba hiki, akatekeleza. Anashangaa kwamba baada ya kuwasaidia wamemgeuka, wamemdhalilisha, wamemtukana. Ndivyo anavyodai.
Ni hawa hawa ambao nilifanya kazi kubwa ya kuzungumza nao, nikanyoosha mkono wa rehema, njoni nyi wa Tanzania, njoni tukae tuzungumze yetu, twende vile tunavyotaka. Nikaunyoosha vizuri, nikidhani na wanyoshea watu wa Tanzania ule mkono wa rehema na wataupokea, tutakuja tukae vizuri. Ni hawa hawa niliowakuta nje wanasafa, hawana shilingi mkononi, wakaomba sana kuja kuniona, nikawapokea, tukazungumza, hawana hata shilingi. Nikatoa kiposho changu nilichogaiwa cha safari, nikawapa waendelee na maisha wakiwa nje. Ni hawa hawa walionambia sawa, tutarudi lakini tuna kesi. Nikawaambia kesi nitazifuta, njoni, njoni tukae tuzungumze, tujenge nchi. Na wamekuja, baadhi yao wamekuja mikono mitupu, hawana kitu. Tukatoa fedha zetu.
Kuwapa waanzie maisha hapa Tanzania.
Rais Samia amebadilisha upepo wa kisiasa. Anazungumza na wapinzani, anazungumza na sisi Chadema kuhusiana masuala yote yanayoitatiza nchi yetu. Amefungulia wafungwa wa kisiasa, amefuta kesi nyingi zikiwemo za kwangu mimi, nilikuwa nazo 6 za bure bure tu. Kwa hiyo kuna mazingira tofauti na yaliyokuwapo wakati kabla ya tarehe 7 Septemba mwaka 2017.
Na haya anayosema rais, sisi wengine hatuoni kama ni mageni, maana kama rais akitoa msaada kwa mtu wala si siri, na kwa sababu hawi peke yake, yalishasemwa semwa haya mambo pembeni pembeni. Nimeshangaa kuona rais anazuka kuyasema mwenyewe na kukiri kwamba yeye ndiye aliyetoa hizo zawadi. Ningependa kuamini kwamba rais hakutoa zawadi hizo kwa hao watu ili awanyamazishe. Napenda kuamini hivyo. Napenda kuamini kwamba rais hakuwa anawahonga. Ilikuwa ni fadhila ya kibinadamu ya kawaida ambayo ilipaswa iendane na ubinadamu. Ninachojiuliza mimi, kwa nini wakati ule walipopeana hatukumsikia mtoaji wala mpokeaji akizungumzia jambo hilo? Kwa nini tulifichwa jambo hilo na sasa linaibuka leo? Na katika mazingira haya ya leo, nani ataeleweka, mtoaji au mpokeaji? Najiuliza katika siasa za sasa, katika hali ya sasa, hata kama mtoaji anasema ukweli, timing, huu ndio wakati sahihi wa kuyasema haya? Je, anaoambia wanamsikiliza? Je, wanamwelewa? Lipo la tatu. Kwa wale ambao mmekuwa mnafuatilia siasa za Tanzania kwa miaka 30 mfululizo, mtakumbuka kilichotokea kati ya chama cha wananchi CUF na serikali mwishoni mwa miaka ya 90. Wao waliamua kwenda kwa ngangari ngangari. Polisi nayo ikaibua kitu kingine kiita ngunguli, ikawa ni mnyukano na mchuano usioisha. Watu walikufa, watu waliumizwa. Ninapotafakari jambo lile leo, najiuliza, nani alishinda vita ile? Nani aliibuka kidedea? Naona kama kinajirudia leo. Yaani serikali imeamua kukaa upande mwingine, inavuta kamba, wapinzani wanavuta kamba, na unapoangalia kamba unaona kama inaelekea kukatika. Je, itakatikia wapi? Na katika mkatiko huu ni nani atakayeumia? Ni nani atakayefaidi? Na kama ni kufaidi atafaidi nini? Na kama ni kuumia ataumia kivipi? Hilo nalo linaleta swali jingine. Je, katika hali hii tunaweza kuzungumzia maridhiano ambayo naona serikali inayapa kipaumbele? Inazungumzia kuunda tume ya kujadiliana kuhusu yaliyotokea na namna ya kuyamaliza, lakini sioni kama wapinzani wako tayari, kwa sababu hawana uhakika na dhamira ya serikali. Sasa kama mambo haya mawili bado hayako sawa na bado tunavutana, kweli tutafika? Kweli tutaridhiana? Kama tunahutubiana kwa hasira, tunajadiliana kwa hasira, tunawasiliana kwa hasira, hakuna faraja katikati, hakuna utulivu katikati, kweli tutaridhiana? Na je, tunaweza kuwa na taifa lisiloridhiana likasimama likaendelea? Na ukitafakari haya yote vizuri, utafika mahali ukumbuke ile dhana ya wanasaikolojia katika masuala ya migogoro wanayoita intractable conflict. Yaani watu au makundi yanafika mahali ambapo sasa mgogoro umefika hatua mbaya kali zaidi. Kila upande unakuwa na msimamo mkali usiopindika, usiobadilika, usioshawishika, usioelezwa, usioona jema la mwenzie na usioona kasoro yake mwenyewe. Kila upande haupo tayari kuona upenyo wa kutafuta suluhu. Kila upande unatafuta mwanya wa kumwangamiza mwenzie.
Kila upande unaona mwenzake ndiye mkosaji, tena hatari, na kila upande unakuwa na mihemko inayopanda kila wakati na kufuta mazingira yoyote yale ya maelewano wala maridhiano. Kwa nini? Kwa sababu kila upande unadhani kwamba maridhiano ni udhaifu. Na hali hiyo inaendana nyingine ambayo wataalamu wetu hawa wanaita mutual radicalization. Yaani upande huu unauenezea mwingine hasira yake na kuikuza zaidi. Serikali inakuwa ngangari, wapinzani wanakuwa ngunguri, au wapinzani wanakuwa ngangari, serikali inakuwa ngunguri. Na kadiri mmoja anavyozidi kukasirika, ndivyo mwingine anavyozidi kukasirika zaidi. Na kwa maana hiyo wanaenezeana hasira, wanaenezeana siasa kali, siasa zile za kujilipua lipua kabisa. Na kadiri hasira ya wapinzani inavyoongezeka, ndivyo ukatili wa dola unavyoongezeka. Na kadiri ukatili wa dola unavyoongezeka, ndivyo hasira ya wapinzani inavyoongezeka. Na kadiri muda unavyosogea bila kupata suluhu ya jambo hili, ndivyo uwezekano wa kuelewana unavyopotea, uwezekano wa maridhiano unavyopotea. Kwa maana hiyo, linapotokea jambo hili na akakosekana mtu au ikakosekana taasisi ya kunyosha mambo haya, mkatiko utakaotokea utalipeleka taifa katika mazingira ambayo hatukutamani kuyaona. Kwa nini? Kwa sababu watu watafika mahali, pande zote mbili zitafika mahali, kila upande unasema tupate yote au tukose sote. Hiyo ni hali mbaya sana, kwa sababu katika maisha hakuna anayeweza kupata yote. Na unapofika mahala ukatamani tukose wote, manake hakuna kilichobaki na hakuna atakayefaidi, na mapambano yote yamepotea bure. Taifa linapofika hapo linajikuta katika njia panda ambapo si rahisi kulitoa, kulisogeza kule tunakokwenda. Sasa ninapotafakari najiuliza, tunatokaje hapa tulipo? Tunapataje hiyo hekima? Tunapataje huo uongozi utakaoonyesha nuru kwa serikali na kwa upinzani, na nuru hiyo ikawafaa Watanzania? Tunatokaje?
Leo nimeona tuzungumze mambo machache sana yanayotuhusu. Jambo la kwanza, ninaomba tukumbushane kwa uhakika kabisa, kwa rika zote, makabila yote, dini zote, elimu zote, kiwango chochote, bila kujali masikini ama tajiri, anayeishi mjini au anayeishi kijijini, mwenye madaraka na kabwera asiye na madaraka. Naomba tukumbushane mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza, nimeona tuzungumze na tutafakari kwa pamoja kuelekea Disemba 9 mwaka 2025, lakini pia na yaliyotokea tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 wakati wa uchaguzi. Tukumbuke, nyakati hizi ni nyakati za vijana kusikilizwa, si Tanzania tu, ni dunia nzima. Na ni nyakati ambazo sisi viongozi ni muhimu sana tubadilike, tuwasikilize watu, tuwasikilize vijana, tutende haki inayoonekana kwa watu. Nyakati hizi sio nyakati zetu ambazo hata umeme ukikatika tulikuwa hatuwezi kuhoji, hata maji yasipopatikana hata kwa miezi mitatu tulikuwa hatuwezi kuhoji, lakini kizazi hiki kinahoji. Na mtu yeyote ambaye anautaka uongozi katika nchi yetu ya Tanzania kwa sasa awe na kifua kipana cha kuhojiwa na kizazi hiki, cha kusikiliza na kutekeleza, sio kusikiliza tu. Kwa mfano, kwa sasa Serikali imeamua jambo jema tu la kuteua waziri wa vijana kwenda kuwasikiliza vijana, na vijana wameanza kusikilizwa. Na katika wale vijana wanaosikilizwa, walio wengi sijawaona kama ni baadhi yao wale ambao wameumizwa kwa uhakika, kwa maana ya kwamba sijawaona wale ambao wamevunjwa miguu, wale ambao wamevunjwa mikono, wale ambao walipigwa, walivunjiwa wapi, walipigiwa wapi, na wana nini ambacho wanaweza kukisema kwa sasa. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo tunaweza kuzungumza, na ninaomba jambo hili nilielekeze kwa wenye mamlaka. Mimi ninauliza kwamba je, tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025 Watanzania wajiandae katika lipi? Wajiandae kuona serikali ikikabiliana na au watu wanaosema kwamba wataandamana na wakae ndani wananchi ama la, yani kutakuwa na lockdown au hakutakuwepo na hiyo lockdown. Ni vyema sana serikali ikaweka wazi jambo hili ili watu kama wanaenda kukaa ndani wakafie na njaa huko ama wakajiandae na chakula huko, kwa sababu nafahamu viongozi chakula wanacho kwenye makazi yao na kwenye ofisi zao, vyakula wanavyo. Lakini je, wananchi hao wa kawaida wajiandae katika lipi? Kwa sababu nafahamu ipo intelijensia inafahamu nini kinachoweza kutokea. Kwa hiyo ninaomba serikali itamke kabla tarehe 9. Je, kutakuwa na lockdown, yani wananchi watakaa ndani ili wajiandae na vyakula, ama serikali itatoa vyakula ama la? Na hili ni swali ambalo watu wengi wanahitaji sana kufahamu huku mtaani. Wanauliza kutakuwa na lockdown au kutakuwa shwari? Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wanahoji, je, mitandao ya kijamii itazimwa au haitazimwa? Siku hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 12, mitandao ya kijamii itazimwa au haitazimwa? Maswali haya mawili yanatokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea mwezi wa 10 kuanzia tarehe 29 majira ya saa 5 hivi asubuhi mpaka kwenye tarehe 3, 4, 5 hivi ambapo mtandao kaanza kufunguka. Na ikumbukwe baadhi ya vijana hawa wanafanya kazi zao za kujipatia kipato halali kupitia mitandao ya kijamii, na wengine wanawasiliana ana kwa ana na wazazi wao ama watu wao wa karibu kupitia mitandao ya kijamii, hasa swala la internet kuwa on, hasa swala la WhatsApp. Watu wanataka kujua serikali inasema nini katika haya, na haya pia yanatokana na jambo lile lile la tarehe zile zile, watu wakakalishwa lockdown au wakafungiwa, wakaambiwa wakakae ndani. Baadhi hawakuwa na vyakula, lakini kuna baadhi ya maeneo wanasema walifuatwa ndani kuumizwa. Watanzania wakae mkao gani? Na serikali inawahakikishia nini katika haya na yaliyotokea na huko tuendako? Ni hayo tu kwa leo. Nimeona kwamba tuzungumze mambo haya matatu. Jambo la kwanza, watawala wawasikilize vijana. Jambo la pili ni maswali ama ni swali kwamba je, Watanzania watakuwa lockdown au watakuwepo uraiani? Na jambo la tatu ni swali pia kwamba je, mitandao ya kijamii itazimwa kama mwanzo ama la? Na mwisho, si kwa umuhimu, wanataka kujua kama watakaa ndani.
Watakuwa salama ama yatatokea kama iliyokuwa imetokea katika baadhi ya maeneo mwezi wa 10? Ni vizuri sasa serikali ikiwapendeza wakatoa mwongozo wa namna ya kuishi tarehe hizo zijazo au tarehe hiyo ijayo. Lakini pia ni muhimu sana sisi viongozi, uwajibikaji ni jukumu letu. Uwajibikaji ni jukumu letu. Ziko taarifa za kusema kwamba kuna baadhi ni kama wamejiuzuru ama wengine wanataka kujiuzuru. Tetesi hizo nadhani zinaweza zikapuuzwa tu, ingawa mara nyingi tetesi za Tanzania huwa zikidumu kwa muda mrefu huwa inakuwaga kweli, lakini ninaomba Mungu yasitokee hayo mengine ambayo yanasambaa mtandaoni ama mtaani pasipokuwa na uthibitisho wa serikali. Lakini naomba sana mambo haya, ili jambo la kwanza kusikiliza vijana, jambo la pili kutaka kujua jamii itakuweje, wataishije watu, na jambo la tatu kwenye ishu ya mtandao hali itakuwaje. Tusipuuze, tusipuuze, tusipuuze haya wanayohitaji kujua wananchi kupitia dunia ya sasa. Narejea tena kwa kusema kupitia dunia ya sasa. Na yale yaliyokuwa yametokea tarehe 29 na siku ambazo zilifuata mwezi wa 10, ndio haya yanayoleta maswali kwa wananchi walio wengi. Ninaamini serikali itaweza kutoa majawabu, lakini pia baadhi wengine wanauliza, je, usafiri utakuwepo kati ya tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10? Yote hayo watu wanataka kujua ili wajue namna gani ya kuishi. Asante na tutafakari kwa pamoja.
Je, nini maoni yako?